Yes, mdau wangu wa nguvu, mdau wangu wa heshima, mtu wa thamani kabisa ambaye unafuatilia Mbuke Online TV bwana. Habari nyingine ambayo nimekuletea hii leo ni ndege kampuni ya Air Tanzania zimepigwa marufuku kufanya safari yake ya anga katika anga la Umoja wa Ulaya EU kufuatia wasiwasi wa kiusalama uliotolewa na shirika la usalama wa anga la Umoja wa Ulaya EASA. Bwana naambia bwana Air Tanzania bwana, hizi ndege ambazo kutoka kwa mama za kutoka Tanzania zimepigwa marufuku kuruka katika anga la Ulaya. Yaani ndege yetu hii ya Tanzania ni marufuku kuruka ama kuingia katika nchi ya Ulaya. Hatua hii imefikiwa kwa mashirika ya ndege ambayo hayajafikiwa viwango vya kimataifa vya usalama. Kampuni hiyo ya ndege imeongezwa kwenye orodha ya mashirika 129 yaliyopigwa marufuku ikitaja kuwa na mapungufu makubwa ya kiusalama yaliyosababisha pia kunyimwa ruhusa ya kufanya kazi kama third country operator TCO. Mashirika mengine yaliyotajwa ni pamoja na Air Zimbabwe, Fly Baghdad na Hilani Asema Airlines, huku mashirika mawili ya Air Koryo na Korea Kaskazini na Iran Air yakiruhusiwa kufanya safari katika anga za Umoja wa Ulaya kwa kutumia aina maalum ya ndege. Apostolos Tzitzikostas ambaye ni kamishina wa masuala ya usafiri wa utalii wa Umoja wa Ulaya anasema uamuzi wa kuingiza Air Tanzania kwenye orodha ya usalama wa anga wa EU unaonesha dhamira yetu ya dhati ya kuhakikisha viwango vya juu zaidi vya usalama kwa abiria barani Ulaya duniani kote. So Air Tanzania imezuiliwa katika ishu za kiusalama. Pia anasema tunawahimiza Air Tanzania kuchukua hatua za haraka na ufanisi kushughulikia masuala haya hasa ya usalama. Nimependekeza msaada wa mamlaka za Tanzania ili kuboresha utendaji wa usalama wa Air Tanzania na kufikia viwango vya kimataifa vya anga. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Ulaya, lengo hili lilikuwa ni kuhakikisha viwango cha juu kabisa cha usalama wa anga kwa watokao Ulaya na abiria wote duniani kote, ikiwa ni sera ya usalama inayopaswa kuzingatiwa. Katika mashirika hayo 129 yaliyopigwa marufuku ni mashirika 100 yaliyoidhinishwa katika mataifa 15 ambayo hayana masimamizi mazuri wa mamlaka zao za kitaifa za anga, na mashirika 29 ikiwemo Air Tanzania ametajwa kama mapungufu maalum ya kiusalama. Hivyo shirika la ndege la Pakistan International Airline pia limeondolewa marufuku ya kufanya safari katika anga za Ulaya baada ya kusimamishwa kwa miaka 3. Yaani hilo shirika la Pakistan lenyewe lipo katika hicho kifungo kwa muda wa miaka 3. Air Tanzania marufuku kama The Wings of Kilimanjaro imekuwa ikijitahidi kujitanua kama shirika la ndege linaloongoza katika ukanda wa Afrika ilikiwa na mipango kabambe ya kupanua huduma zake za kimataifa. Shirika hilo ni mwanachama aliyethibitishwa na IATA yani IATA na linaloendesha safari za kimataifa kwenda China, India, Oman na Afrika Kusini. Pia linafanya safari za kwenda Zambia, Kenya, visiwa vya Komoro, Zimbabwe, Uganda, Rwanda, Burundi, Msumbiji, Ethiopia na DRC Congo, na lina zaidi ya safari 10 za ndani ya nchi hapa ya Tanzania. Lakini pia msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa amesema kuwa Air Tanzania iko katika hatua za kupanua safari zake kwenda Ulaya na kwamba hakuna vizuizi vinavyokwamisha mchakato huo kwa sasa. Haya yalikuwa ni maneno ya Gerson Msigwa ambaye ni msemaji wa Ikulu ya Dar es Salaam. Bwana, dondosha komenti yako hapo na uweze kuniambia wewe unazungumziaje swala hili. Je, hizi ndege zina usalama au bado hazijakamilika? Tunasema tuna ndege lakini bado hazijakamilika. Naitwa Yusuf Mbuki kutoka Mbuke Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Dondosha komenti yako hapo niambie.